Wahenga waliposema kuwa wapendanao wakigombana, we mtu wa pembeni chukua jembe uende ukalime, basi jua hawakukosea kabisa yani. Na hiyo ndiyo ambayo imetokea kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Tunafahamu hawa watu walikuwa wapenzi hapo zamani, alafu wakaenda wakaachana, na siku za karibuni Harmonize akawa anamuomba sana msamaha mwanamama Kajala, lakini hatukuona impact yoyote ya huo msamaha wake. Lakini kumbe bwana, watu walikuwa wakimezeana mate kila mmoja kwa taimu yake. Na hiyo ni baada ya leo hii Kajala kuonekana akimfollow Harmonize kupitia ukurasa wa Instagram. Sijui unanipata uzuri? Bwana, Kajala amemfollow Harmonize kupitia ukurasa wa Instagram. Kwa hiyo sasa hivi kipande cha Instagram kati ya Kajala pamoja na Harmonize, hawa watu ni friends. Na tutakumbuka siku kadhaa nyuma Harmonize alishawahi kuandika kuwa anamuomba mtu yoyote ambaye yupo karibu na Kajala amwambie basi amunblock, kwa sababu Kajala alimblock Harmonize kupitia huo ukurasa wa Instagram. Sasa imekuwaje ghafla hivi mwanamama Kajala amemfollow upya Harmonize? Kwa hiyo hapa ndipo tunapokamilisha ule msemo kwamba wapendanao wakigombana, wewe chukua jembe uende ukalime, kwa sababu inaonekana watu kama ukaribu wao umezidi kurudi kwa kasi sana. Kwa hiyo sasa hivi Harmonize yupo free kucomment na kulike kwenye page ya Kajala, lakini pia Kajala ana comment na kulike kwenye page ya Harmonize, na hapo ndipo dalili za mapenzi ya dhati zinapozidi kuonekana baina ya wawili hao. Na tutakumbuka kabisa pia kwamba Kajala alinunuliwa magari mawili ya Range Rover na Harmonize, na tumeona jana Harmonize ameweka public kwamba tayari ameshabadilisha yale magari na tayari ameshakuwa ya Kitanzania, na ameenda kumtengenezea plate number ya Kitanzania ambayo imeandikwa jina la Kajala. Na kwa mujibu wake mwenyewe Harmonize ni kwamba ametumia milioni 5 kwenda kuandika hiyo plate number ya jina la Kajala. Do, kijana anazidi kuwekeza kwa mwanamama. Na hiyo tu ni mapenzi yake mwenyewe Harmonize, kama ambavyo pia ukiingia kwenye Insta story yake saa hii utakutana na hii posti ambayo ameandika kwamba ninafanya hivi si kwa ajili ya show off, ila kwa sababu tu ninampenda sana mke wangu. Kwa hiyo mwenyewe anakuambia ni mahaba ndio anayompelekesha. Kwa hiyo tuzidi kuona hii kitu itakuwaje, kwa sababu Kajala kama hivyo ameweza kumfollow Harmonize ambaye mwanzoni walikuwa wamenuniana mpaka wakagongeana block. Kwa hiyo inawezekana mapenzi yanazidi kwa kasi sana. Lakini kumbuka kitu kingine pia ni kwamba kupitia humo humo Instagram Kajala amemunfollow Rayvanny. Unaipata uzuri? Kama ulikuwa ufahamu, Rayvanny ndo alikuwa chanzo cha wawili hao kwenda kukosana, kwa sababu baada ya Rayvanny kutoka na Paula, alafu ikasemekana pia kwamba Paula ametongozwa na Harmonize, ndipo ambapo ugomvi ukawa mzito sana. Kwa hiyo sasa familia ya Kajala pamoja na Paula ikaemeamia sana kwa Rayvanny, na huko ndo tukaona sasa penzi la Paula na Rayvanny lina shine kinoma noma, na baada ya wawili hao kuachana ndipo tunazidi kuyaona haya mambo yakizidi kutokea kati ya Kajala pamoja na Harmonize. Du, huku Rayvanny amepigwa unfollow, huku Harmonize watu wamemfollow. Eh bwana, hii ni hatari sana kweli, mapenzi ni kitu kingine. Hii hapa ni Msasa Online. Mimi naitwa Nature. Instagram na Twitter napatikana kama Lucky Nature Boy. Msasa kisasa zaidi. Kajala na Harmonize mambo ni bom bom. Tuachie wenyewe tuzidi kuona hii issue itakuwaje mzee wangu.
Kwake kitoweo, acha nitoweze, kanishika kunako leo, nasema penzi koleza. Hey yo, what's up everybody? It's your girl Lina Sanga Ndege Mnana, unaangalia Msasa Online.